Marais mahodari wakishaharibu wanaandika tu vitabu, wanasema kwamba nilifanya hiki na hiki. Hatutoruhusu tena hilo litokee. Zimbabwe 2008, tunakumbuka mauaji ambayo yaliyotokea Zimbabwe kwa sababu ya uchaguzi, na watu wanaoathirika zaidi ni vijana, wakina mama na watoto, kwa sababu waume zao watakufa, watoto watabaki wajane, vijana ambao ndio wengi kwenye taifa letu watafariki kwa sababu ya huu uchaguzi. Utakuwa si uchaguzi wa amani. Hakuna mtu ambaye anaweza akakubali akaibiwa tena, hakuna. Labda kuna wale wagombea ambao wenyewe ni wagombea mashati, wao wanakuwa tu wanakaa pale wanauza mechi. Wapo wagombea kama hao. Hao ndio ambao watakaokubali, lakini sisi ambao tunajua mchakato wa uchaguzi na tunagharamikia roho zetu na tunajua uchaguzi jinsi ambavyo ulivyo kwa sheria ambazo zilizotungwa kwa huu mswada wa uchaguzi wa rais, mbunge, wabunge na madiwani ambao uliopelekwa bungeni, kwa kweli ni lazima tujue kabisa kwamba huo mswada unatakiwa uondolewe, kwa sababu nimesoma paragraph 124 zote ni rubbish na ni toilet paper. Huu mswada unatakiwa utoke bungeni mapema, utoke bungeni mapema, wasikilize maoni ya wananchi na maoni ya wadau wanataka nini, ili tupeleke mswada mwingine ambao utasaidia tume iwe huru na tume iwe ya haki. Lakini tusipofanya hivyo, tukaamua tukaze shingo, mwisho wa siku ili taifa tunaenda kulibomoa vipande vipande, kwa sababu hakuna muoga kwenye nchi yetu. Vijana ni lazima tuhakikishe tunaungana kwa pamoja.